Diamond ni msanii ambaye anafanya vizuri baadhi ya nchi za Kiafrika. Na kwa nini anafanya vizuri baadhi ya nchi za Kiafrika? Diamond amewekeza sana katika yani tunaita yani promotion ya ndani kuliko global. Yani ndani ndo amewekeza sana kuliko nje.
Nje ndio.
Sasa kule nje ndo kuna mnyima pia baadhi ya vitu kuweza hata yeye kukutana na watu na kufanya vitu, yani akaingia kwenye competition na watu ambao tayari wamewekeza nje. Mtu kama Asake kuwekeza bilioni 3 kwenye wimbo mmoja na management yake ni swala la kawaida. Si hatuwezi hivyo, hakuna mtu anaweza kuthubutu kufanya hivyo. Na anaona kabisa naweza nikaiweka hapa ikapotea. Inakuwaje? Itaritani vipi hela? Umeelewa? Sasa hiyo nayo ni issue. Na kwa sababu, kwa nini ni issue? Kwa sababu pia sisi tunafanyaga vitu ambavyo sometimes hatuelewi tunavyotakiwa kufanya. Tuna watu wengi ni ma managers, umeelewa eh? Tuna watu wengi wanajua masuala ya entertainment, lakini kiundani mifumo ndio watu vitu ambavyo hawajajifunza. Sio, umeelewa? Grammy sio tu kwa sababu kwenye nchi yako ni maarufu, lakini wanaangalia aina huo muziki uliotengeneza, quality yake ni ipi. Kumbukeni mnapopeleka hizi ngoma zinakuwa zina vigezo. Umeelewa? Quality ya ngoma, lakini level ya ngoma. Kuna kitu kinaitwa loops. Je, hii ngoma ina loops ngapi? Hii ngoma ikoje, mfumo wake utengenezwa production? Kuna digital mixer, ukiweka ngoma ukiplay tu yenyewe inakwambia hii ngoma ni haifai, haina production. Na hiyo sio tu sisi labda humu ndani hatuna, lakini ukienda Uganda hapo studio ya Kinangoni ipo mixer ambayo digital automatically ukiweka ngoma ukiplay tu zile fed up zinapanda kukwambia quality wa hiyo kazi. Sasa sisi huku tunatengeneza kazi kwa maproducer ambao hawana elimu. Maproducer wengi wa Tanzania asilimia 90 wana vipaji, hawana elimu ya wanachokifanya.
Siku kama tatu zimepita, tulikutana na msanii Diamond Platnumz. Nafikiri kwa kuna moja kati ya event ambayo ilifanyika Mlimani City. Na moja kati ya swali ambalo aliulizwa, nafikiri alitoa ufafanuzi issue ya Grammy. Inawezekana kwa yeye kutokuwepo, inawezekana pia ni fitna ama kuna baadhi ya vitu ambavyo mwenyewe labda alikosea. Hii unaizungumzia?
Hamna.
Kwenye Grammy kuna kuwaga pia na fitna.
Bro, hizi mambo nyingine tunazi create sisi tu. Tuna create sisi tu bro. Issue kubwa ni kwamba amewekeza kiasi gani mziki wake global. Tuje kwenye point kuu. Kwa sababu tunaweza kuzungumza hapa tukagombana na mashabiki wakatutukana, umeelewa? Lakini tujiulize, Nasibu amewekeza kiasi gani nje? Davido amewekeza kiasi gani nje? Wizkid amewekeza kiasi gani nje? Asake amewekeza kiasi gani nje? Tuchukue hiyo hela afu tuangalie na hela aliyoweka Nasibu zinafanana. Kuna promotion za kulipa mpaka milioni 300 na makampuni yapo, na unaambiwa kabisa hii utakaa namba 1 radio fulani, radio fulani fulani. Tumefanya hivyo kuwapa kutoa dola 150,000 kwa ajili ya promotion, ukakaa mpaka kwenye mabango makubwa Uingereza wapi tulifanya. Si mnamuona Wizkid kila siku? Sasa hapo mtakuja tena tuseme tumefanywa fitna. Fitna gani? Hatujafanywa, tumejifanyia wenyewe fitna. Kwa alipofika Nasibu ni haramu sana kwake kupambana na wasanii wa ndani. Mimi hii ndo ninakwambia Nasibu kama kaka yako. Ni legend Diamond. Hatujabishana sana kwenye muziki. Sijui mimi na yeye nani ana miaka mingi, pengine mimi nilikuwa nimemzidi au yeye kanizidi au tunaenda tunalingana.
Ndio.
Lakini ni haramu kwa kushindana na mtu kama Harmonize, ni haramu kwa yeye kushindana na mtu kama nani? Kama Rayvanny. Hata msanii mwingine yoyote katika nchi hii. Kwa sababu gani? Level aliyofika ni kubwa. Hata Alikiba naye kushindana na mtu wa ndani yoyote kwake ni haramu. Walipofika wamefika sehemu kubwa. Wanachotakiwa sasa hivi ni kuwekeza kwenye global, nje kwenye mipaka ya Tanzania. Humu ndani nani asomjua Diamond? Sasa nani asomjua? Kwa nini bado uendelee kuwekeza humu humu ndani?
Humu ndani tayari wewe unafanya vizuri.
Kama unavyosema, unajua wasanii wengi wameshafika level ambayo ni kubwa sana. Yaani haihitajiki ndani sasa tuwaone, tunataka tuwaone nje.
Nje.
Wanafanya collab nje huko, wanafika nje.
Hey.
Kwa nini hapa kunakuwa na ugumu?
Hakuna ugumu. Ni sisi tunazichungulia hela. Pesa Diamond alionunua Rolls Royce ingekuwa kaiwekeza kwenye promotion, nafikiri ingekuwa iko mbali sana.
Na kuna gari mpya inakuja.
Sasa hiyo gari mpya inakuja, hiyo pesa ingekuwa kaiweka hapo. Hizo gari unazozileta hapo unaenda kumuendeshea nani? Watu wote washakomana IST, tushajishukuru sio Tanzania kwenye hizo IST. Unamletea nani? Hapa kuna magari mazuri, watu wa Bakhresa na magari mazuri. Hapa nenda shindana na mtu wa Bakhresa hapa kununua gari nzuri. Ni mzuri engeka kwenye yani Nasibu anachokosea anawasikiliza sana hawa wananchi sometime, ambao mwingine tu ni shabiki wa msanii mwingine, kumwambia wewe unaendesha gari gani ya kimaskini?
Awekeze kwenye muziki.
Brother, hakuna gari ya kimaskini. Hata gari ya punda ni ya kitajiri, kwa sababu wewe unaweza kuwa punda mwenyewe huna. Sio, umeelewa?
Okay.
Kwa hiyo kuwekeza kwenye luxury ni kujipotezea muda, kwa sababu luxury inafuja hela. Lakini ekeza kwenye future, kama future yako muziki, ekeza kupeleka mbele ili ufike, kwa sababu leo umekutana na Jason Derulo, sawa? Jason Derulo wakati anatoa What You Say ndo alikuwa kwenye peak Marekani. Sasa hivi naye anaonekana older, kama ni msanii ambaye ameshapitwa na ile, na yule alikuwa amekuja kama kutaka kuwa mbadala Chris Brown. Lakini Chris bado yupo. Sasa Essence, Wizkid alitoa Essence, akamlipa mpaka Rihanna. Hivi brother, mnamuona Tems? Ana ngoma yake inaitwa Try Me. Bonge moja ya ngoma. Tems anafuatwa na Rihanna amwandikie nyimbo. Rihanna anaomba aandikiwe nyimbo na Tems. Hapa hata marehemu King Kiki aje kumfuata msanii yote kumwambia niandikie wimbo. Hivi bado nyewe mnaweza mkasema kwamba nyinyi bado ni wakubwa mnafanywa fitna kweli? Are you serious? Kuna vitu vingine tusizungumze tu hivi kwa mashabiki hawa wakatuona sisi ni wapumbavu. Au serikali ikatuona sisi tuna watu wa maana. Tuna waziri ambaye sasa ni naibu waziri ambaye anaelewa masuala ya music. Mwanafe, sijui twendeni tukamshauri vitu vya maana, what we gonna do, tunafanya nini hapa, tunataka kufanya nini ili kama Tanzania kuweza kufika sehemu kubwa. Si umeelewa? Kuliko kukaa hapa. Hapa mimi kama mimi sasa hivi unaambia naweza kushindana na Rayvanny, nashindana naye nini sasa? Sawa, anaweza kaa na hela kuliko mimi. Sasa mimi nashindana naye nini Rayvanny? Ni kuangalia, kufocus. Kuna kitu ambacho mimi juzi wakati nimekaa na familia nikapigwa simu na rafiki yangu mmoja ambaye amefanya kazi na msanii mmoja wa Uingereza anaitwa General Levy. Ni msanii mkubwa sana wa Kijamaika. Akaniambia kitu kikubwa na tukadiscuss. Na sikuwahi kukifikiria katika akili yangu, lakini hichi nataka nimwambie Watanzania wote. Mimi ninaweza kuwa na bendi ambayo Afrika nzima hawana bendi kama hiyo. Afrika nzima, na nina uwezo wa kufanya show Wimbledon, uwanja ule Uingereza Wembley, na ukajaa. Lakini namna gani nitafika huko? Hapo ndio natakiwa nikae chini nione namna ya kufanya. Sijui umeelewa? Kwa hiyo kuna vitu ambavyo vingi vimetuzunguka. Sijui umeelewa? Muziki kama mapiano, kusikia yale malogi yale tundun tun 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 kupiga. Si kwa, mimi kwangu sio mageni, kwa sababu ule ndio mpigo wa bezi ambao kuna muziki unaitwa Dumbaki Zanzibar upo long time ago, ndio ulikuwa kipiga vile. Na wa South Africa ni wazuri sana kwenye culture wa Zanzibar. Na ndio maana hata wimbo ule Zanzibar wametengeneza South Africa. Isidingo alishafanywa South Africa Zanzibar. Wa South Africa wanaangalia Zanzibar kama ni sehemu ambayo ina heshima sana. Tanzania ina heshima sana katika masuala ya muziki. Sisi kwenye vyombo tunashindana na wa Nigeria, hata Misri yenyewe tumewazidi. Sijui umeelewa? Lakini ana nafasi yake kafanya, kapambana, bado still anapambana, lakini tunahitaji pia sisi tumshauri asiwekeze sana ndani humu tayari. Abidi atoke. Samatta angekuwa anacheza Simba mpaka leo ingekuwaje? Singekuwa sasa yuko JKT kama Boko. Lakini angalia baada ya kupata nafasi kwenda nje, sasa hivi yuko wapi? Yupo Ugiriki, na ndio mchezaji pia namba 2 nafikiri wa pili kulipwa hela nzuri katika timu yake. Sasa hivi vitu unabidi uwekeze nje. Na kuwekeza nje sio tu kufanya collab. Sijui umeelewa? Lakini kuwekeza nje kuna vitu vingi, kuangalia ngoma zako. Unafanyaje promotion? Umeelewa? Je, promotion gani ambayo inakufaa? Sisi tunashindwa kutofautisha pia sometime rushwa na promotion. Ulaya hakuna rushwa, lakini kwenda kuilipia wimbo wako ingie kwenye rotation ni swala la kibiashara.
Rushwa zipo zile, DJ mwanangu nipe chochote, ni play ngoma yako, hiyo ni rushwa. Lakini ukiona mfumo umewekwa redio kwamba ngoma yako nataka iwe kwenye top 10, iwe hivi na hivi, ifanywe promotion, lipa hii budget, kalipe. Na huu ndo mfumo ambao Marekani wako nao kibiashara. Sisi huko hatuna mfumo wa kibiashara, ni maneno tu. DJ akishakuwa rafiki yako, akishampa na 20,000 nje ya ofisi, biashara imekwenda.
Bongo Trendy TV.